Karibu sana daktari ndani ya studio zetu.
Asante sana.
Looking good.
Thank you. Ni Friday.
Ni Friday eh?
Friday natakiwa kurelax.
Ehe.
Sasa si ni tuna brand, tunasherehekea brand yetu ya MCSK na kazi tunaofanyia wasanii na tunaiweka mbele.
Yeah. Ehe.
Sasa ndio naona leo tuna relax, tuna dress, we don the MCSK brand.
Okay. Aha. Yeah.
Yes.
Na kumekuwa na mengi ambayo amekuwa akizungumzwa by the way, CEO, lakini kwanza tueleze kazi ambayo mnafanya kama MCSK.
Kazi yetu ni kutetea maslahi ya wanamuziki.
Okay.
Tunawaokotea na kuwalipa ile mambo inaitwa royalties, malipo yanayotokana na utumiaji wa miziki yao katika media, katika broadcasting stations, katika matatu, katika mahali kwa biashara, mahali popote ambako muziki unatumika kufanyia biashara ama kuinua biashara.
Ehe. Okay. Mhm. Yes. Mhm. Okay. Uh-huh. All right.
Kwa hivyo sisi tunaokota kulingana na sheria.
Uh-huh.
Tumekuwa registered na kupewa mamlaka ya kuokota ili kama CMO zinaitwa Collective Management Organization.
Yes.
Na mbali na hayo tunasaidia wasanii na ile inaitwa public awareness. Tunashughulikia katika negotiation mambo ya policy.
Yeah.
Kama kuna sheria inatungwa tunahusika na tunawasaidia ili biashara ya muziki iende juu.
Uh-huh.
Kwa hivyo kazi yetu ndio hiyo, ndio tunafanya kulingana na kisheria.
Mm. Mhm. Okay. Na ni kwamba ni shirika la kiserikali au this is purely private?
We are a private company, lakini si hufanya na serikali.
Okay. Okay.
Kwa maana tumekuwa registered under the Companies Act, lakini ile leseni tunaipata kutoka kwa communication, kwa Copyright Board.
Mhm. Okay.
Ni kama vile broadcasting stations ziko registered kama private businesses, lakini mko na ile license ya Communications Authority of Kenya.
Uh-huh. Mhm. Okay.
Kwa hivyo ni private company.
Uh-huh. Okay.
Ni vile kuna baadhi ya sheria zingine ambazo zinakuwa regulated ama zinatumika kuregulate hii sekta ambazo zinasimamiwa na mashirika mengine ya kiserikali.
Mhm. Okay. Na juzi tumeona yale ambayo yamekuwa yakiendelea, na nafikiri kwa sababu uko hapo utakuwa unatuwekea wazi. Kwanza, ikiwa muna collect, muli collect pesa ngapi kwa mwaka hii ambayo mliolipa juzi ilikuwa ya mwaka wa 2023, right?
Unajua tunaokota wakati tuko na leseni.
Okay.
Kukiwa na leseni, na leseni ilipeanwa mwezi Mei, kukawa na kesi kotini, kwa hivyo operations zilianza July.
Uh-huh. Okay.
Na hiyo ilikuwa ni kama miezi 4 tu, between July and December.
Aha. All right.
Na tuko mashirika matatu.
Uh-huh.
Kuna Music Copyright Society of Kenya, kuko na KAMP, Kenya Association of Music Producers, na kuna Performance Rights Society of Kenya, PRISK.
Yes. Mhm. Okay.
Tunaokota pamoja, tunatumia system moja, tunagawana pesa pamoja.
Uh-huh. Okay.
Sisi tukagawa 20 million.
Okay.
Hatujasikia hao wengine wamegawa nini, lakini watu wanapiga makelele kwa ajili ya ile unaweza ita outright ignorance na malice.
Uh-huh. Yes.
Kwa maana kama mnaokota pamoja mashirika matatu, shirika moja limetangaza na tukaweka notisi kwenye magazeti kwamba distribution itaanza 25th of January na itaendelea mpaka 29th of March.
Yeah. Mhm. Okay.
Sasa imepita kama mwezi moja leo, ndio inaelekea mwezi moja.
Mm-hmm. Yeah.
Actually haijapita mwezi moja kwa maana tulianza 25th, mwezi moja itakuwa Monday.
Mhm.
Tumeanza na tunaendelea. Hawa wengine hawajawahi kutoa chochote. Na tunaokota pamoja, system moja ya serikali, license moja.
Okay. Eh. Okay. MCSK kiokota, Prisk inaokota.
Tukipata wanapata.
Okay.
It is the same government system.
Aha.
That's why I'm telling you this is about corruption cartels. Hawa ni wakora ambao wamemiliki sekta hii.
Aha.
Sasa wameona mtu ameingia amechemsha, imeamka, na nitang'ang'ana na wao.
Eh. Wakora ni kina nani hao?
Sasa mbona wewe usijiulize? Mbona wewe hata wewe ni party ya wakora? Because mbona uulizi kama mnaokota pamoja?
Eh. Eh. Eh.
Mbona KAMP haija distribute? Mbona PRISK haija distribute?
Okay.
Wakora wako kwenye media houses, wakora wako kwenye serikali, wakora wako kwenye private sector.
Eh. Eh.
Kuna wale watu wanafanya zile zinaitwa PSRPs ambao wanaokota zile ni kama middlemen brokers, na ni wengi sana.
Okay. Eh. Okay.
Hii sekta ni multi billion dollar industry, iko na pesa sana sana sana.
Ah. Okay.
Skiza Tunes huokota mabilioni ya pesa.
Yeah.
Kuna wakati MCSK ilikuwa ndio ilikuwa inasimamia Skiza Tunes, tulipa msanii mmoja 23 million.
Uh-huh. Wow.
Hii distribution kama hii, one check.
Eh.
Kwa hivyo iko na pesa sana, lakini watu wapendangi ukweli, kwa maana Wasanii wamepewa kipawa cha uimbaji, hawashughuliki sana mambo ya siasa na biashara.
Uh-huh. Mm. Mm.
Wengi hata wajiingizi wakati kuna hii mivutano, hawajiingizi. Wale wanaojiingiza ni wale wamelipwa. Ukiona mtu anaongea, wanafanya ma press conferences, wanazunguka huku, pesa iko mfukoni, wamelipwa na hao wakora.
Okay. So daktari, hujanijibu swali langu.
Unauliza nini?
Mmedistribute 20 million, lakini muliokota ngapi kwa hiyo period ambayo mlikuwa mmepata leseni?
Yeah. Si mashirika yote kama nini MCSK, KAMP na PRISK, nimekwambia tunaokota pamoja.
Ehe. Okay.
Na hizo record ziko hapo, unaweza hata Google, ziko hata kwa Kenya Copyright Board, hata zilitangazwa juzi.
Ehe. Yes.
Tuliokota about 200 million.
Ehe.
Sisi wenyewe kama MCSK upata 54%.
Mhm.
So let's assume even we end a license the whole year.
Okay.
200 million divide by 12, by 54%, it is 108 million.
Mhm. Okay.
Right?
Yeah.
Ukidivide in a 12 months, it's 9 million per month.
Okay.
All right?
Uh-huh.
Kuko na rent za kulipa, kwa maana tuko na maofisi kila part of the country.
Yeah.
Hii pesa huokotwa na watu, si kwamba inajileta tu, kuna wafanyikazi.
Uh-huh. Mhm.
Na ikiwa ile, because ile MCSK ilipata ni 108.
Mm.
Sasa out of the 108 procedures zinakuwa mkipewa hiyo yenu. Sasa nyinyi ni private company, mnajipanga.
Yeah.
Kuna ile inaitwa memorandums and articles of association.
Mhm.
Board imepewa uwezo, inakaa inaangalia yale matumizi mko nayo, mkilipa rent, mkilipa mishahara, mkilipa mambo yale mengine, mumebakia na pesa ngapi ambazo mnaweza declare.
Mm. Yeah. Mm.
Vile vile tu kampuni hata kama Standard inaweza declare dividends kwa shareholders.
Yeah. Uh-huh.
Sasa board inakaa inasema mwaka huu tumekuwa na mipangilio ya expansion, ama tumekuwa na madeni, ama kulikuwa na COVID kama vile ilikuwa 2020, tumepata changamoto hizi.
Mm. Mm.
Sasa pesa ile tuko nayo ni hii, kwa hivyo tunaweza weka kiwango hiki kama dividends, ama tunaweza sema hatutalipa, kwa maana kampuni ni washikadau, ni ya shareholders.
Mhm. Yes. Uh-huh.
Kwa hivyo out of the 108 million, ukiangalia wakati huo, nimekwambia leseni ilianza kuoperate July.
Mhm. Yes.
Madeni ambayo yalikuwa KRA ilikuwa imetupiga mwezi wa Oktoba penalty ya 40 million.
Mhm.
Kuna malawyers ambao kesi zimekuwa tangu 2016 ambazo zilikuwa zingine Mungu akatusaidia tukashinda.
Uh-huh.
Kuna moja ya 62 million ambayo tungeshindwa hata tungekuwa tuna distribute.
Mhm. Mm. Mhm.
Kwa maana ni kampuni.
Mm.
Kampuni huwa na mpangilio yake.
Okay.
Kwa hivyo board imepewa uwezo wa kusema mkichunguza ni ngapi mnaweza weka kando for distribution.
Yes.
Waliweka 20 million.
Okay.
Na hiyo ndio inaendelea. Na tukaweka notice on 19th of January.
Uh-huh. Yes.
Tukasema we will commence distribution 25th of January na itaendelea mpaka 29th of March.
Uh-huh. Eh.
Na tutatumia sheria hii na hii na hii.
Yeah.
Na tukasema tutatoa 20 million. Ikaandikwa kwa gazeti.
Yes.
Mbona hakuna mtu alichallenge wakati huo?
Okay.
Na tulisema tunatumia log sheets kutoka kwa broadcasters.
Uh-huh. Yeah.
Tumepata zenu hapa.
Eh.
Mumetumia muziki wa mwanamuziki fulani mara ngapi na unalipwa mara ngapi?
Eh. Vile ambavyo umechezwa mara ngapi? Yes.
Kwa hivyo tukacalculate ile airplay. Na tumeandika kwa ile notice kwamba tutatumia log sheets from licensed broadcasters na the amount of money available for distribution way in advance.
Yes. Uh-huh. Yes. Okay.
Si kwamba tuliweka after, tuliweka mbeleni ndio mtu akiwa na maswali aulize.
Yeah. Uh-huh. Mm.
Mbona sasa process ikiwa midway ndio watu wanauliza maswali?
Eh. Okay.
Hiyo maswali inatakiwa, hata hii KECOBO ilikuwa inasema kwamba waliokota mingi wakatoa kidogo.
Uh-huh. Mm.
Tulitoa notice ndio kama mtu ako na maswali aulize.
Tutakuja kwa hilo Daktari Ezekiel Mutua, lakini kabla ya hayo naona juzi tu kulikuwa na taarifa ambayo tulipokea kwamba unachunguzwa sijui kuhusiana na 56 million. Hii 56 million zinatoka wapi? Maanake we are just seeing figures zinarushwa huku na huku.
Hapana, uliweka topic ile tunakuja kudiscuss bwana, usiniletee rumors ama ndio tumalize niende, niko na kazi ingine. Uliandika topic na ukatangaza wewe mwenyewe kwamba tunakuja kujadili muziki na maadili. So ukianza kuniuliza vitu za rumors, I am uncomfortable with that. I would rather go.
So hiyo ni rumors, eh?
But kuna topic ile tulikuwa tunadiscuss. Me, I thought we were building the need. Tuingie kwa topic bwana, because siwezi jibu watu ambao uko wana rumors.
Okay. Yeah.
Yeah, unless uko na evidence. You should have done research as a journalist, uniambie hii ndio inasemekana.
Okay. Eh.
So we can't come and waste time with the rumors out there.
Okay. Ah.
There will be more even today.
Okay.
Yeah, let's stick to the topic.
Na Manake hizi zimekuwa zikizungumzwa, daktari. I think itakuwa fair if yes, and I think that is very hiyo itakuwa na
Nimeexplain vile tunafanya kazi. Sasa nikiexplain kama mtu haelewi, sasa utamjibu aje? Yeah, because nimesema tulitoa notice in advance.
yeah, mbona hawakuja kuchallenge during that time?
Exactly.
Yeah.
Sasa ninaweza wajibu aje? Yeah, na sasa tena hiyo kitu unasema si imesemekana imeandikiwa anti-corruption, ethics and anti-corruption. That's where I should be answering.
Yeah, okay.
Nikiitwa huko sasa na unaenda sasa na tena we mwenyewe ungeniambia, ungeweka pia kwa posta yako.
Utaenda kujibu hiyo kwa EACC. Okay.
Useme hiyo ndio unakuja kuuliza, nikuje na documents. So I'm telling you, you don't, you know I'm a journalist.
Yeah.
So let's stick to the topic, because if I knew it was about that, I would have come with the documents and show you.
Yes, I know. Okay. Yeah. Tumalizie hili basi, tafadhali CEO. Whatever hii tumeona kwa KECOBO wanasema kwamba sijui muli collect,
KECOBO is part of the cartels.
it's part of the cartels.
Hao ndio wametumika hii miaka yote kukandamiza wanamuziki.
Okay.
In fact, hii maneno wanataka hata kusema hii citizen, in fact ningependa watimize.
Yeah.
Wacha wa apply hiyo citizen. Because hii citizen ni pay bill ya serikali. Na tuna shida nayo, mi huitumia kwa mambo yale yanahusiana na malipo ya serikali.
Yeah.
Hii ya mwanamuziki ni talent. Talent kama footballer.
Yeah.
Michael Olunga anachezea kule Arabia, eh?
Yeah.
Analipwa na e-Citizen kwa maana ni talent.
Yeah.
Sasa pesa ya muziki huwezi lipa na e-Citizen, lakini ule ushuru unaokotwa sisi kama MCSK, tukiokota tukilipa wanamuziki, ile ushuru tunakata katika malipo yao, hiyo inaweza lipwa kwa njia yoyote ambayo serikali inataka, kwa maana kuna sheria. E-Citizen, na ndio nakuelezea, part of our problem is having poor journalism.
Yes.
E-Citizen is a public pay bill.
Yes.
You know that?
Yeah.
So we are a private company. So where do we come in?
Okay.
No, nataomba tu niambie, tunajadiliana. Yeah, it's a public. It's for state parastatals.
Yes.
It is for government agencies. Sisi tukilipa wasanii, na nimekuelezea, music is talent like football, like athletics. Yule mchezaji anaenda marathon kule, anakimbia mbio zake, anashinda. Utamlipaje na e-Citizen? Unaona, wanamuziki wanatumiwa na wao macartels to divert attention.
Changamoto, there's no way. Yeah.
It is the first time in MCSK's 40 years watu wamepata ile pesa wamepata. Mbeleni, miaka michache iliyopita kabla niingie MCSK, walikuwa wanalipwa 650, wanalipwa 2000 na wanaweka kwa mitandao. Umeona mtu ameandika ameweka 600?
No.
Umeona mtu ameweka 2000?
By the way, daktari, mgala muue lakini haki tumpatie. For the first time tumeona angalau kile ambacho wasanii wamepata. It's something mtu anaweza kufanyia kitu.
Yeah. Mtu ambaye alikuwa anapata 2000 amepata 100,000.
Yeah, for the first time. Yeah.
Then unaleta kasumba ingine ambayo hatuelewi inatoka wapi. Na sisi tunaenda procedurally, nimekuambia tuliweka notisi, tulikuwa tumearifu KECOBO, tulikuwa tumearifu waziri, tukaenda tukakaa wote mashirika hayo yote na tukasema MCSK tuko na 20 million.
Yeah.
Mbona hawakuuliza maswali wakati huu? Because hiyo ndio inafanya notice itolewe, ndio wale wote wanahusika waulize maswali, mbona mnatoa 20 million na kuna 56?
So ni Oh, yeah.
Sasa ndio wameamka wakajua kuna pesa ingine, na hakuna pesa kama hiyo.
Yeah. Kuna cartels wengi huko, eh?
Ni kasumba wengi sana, na hiyo KECOBO hiyo ndio imejaa hiyo macartel ndio wanatumika.
Tutawamaliza vipi daktari hawa cartels ndio at least wasanii?
Sasa ni shirika la serikali. Serikali kama inataka, kama rais mwenyewe anataka watu kama hao, si tuache tu waendelee. Hata hii pay bill actually sisi hatuna shida nayo, wakitaka wachukue waweke.
Yeah.
Wanamuziki watakuja kulia na tena italetea serikali jina mbaya in another 2 years. Ingeingia kwa pay bill, let's assume they do it, nakwambia ile chuki itakuwa wanamuziki, because wamekuwa makatelo wamekuwa wakitumia hii kasumba ionekane kama wananyanyaswa, lakini music industry is an ecosystem.
Yeah. Yeah.
Serikali haiwezi laumu mashirika ya kibinafsi kama CMOs, kwa maana lazima serikali itoe, ipigane na piracy, itoe leseni, itoe polisi kusaidia kuokota. Kwa mfano, matatu industry hazijalipa since 2019. Hauwezi enda hapa usimamishe matatu kwa barabara uangalie kama kuna leseni. You know that industry.
Yes.
Kwa hivyo lazima kuwe na polisi, ifanywe kwa utaratibu na kupitia sheria.
Yeah.
Wa media houses, broadcasters, sisema tutumie police, lakini kuna madeni makubwa sana, 1.4 billion from Kenyan broadcasters.
Yes.
Remember, we only distributed 20 million. 1.4 billion iko na broadcasting houses. Kuna sehemu
Na tumelipa daktari, si ndio?
Baadhi ya kampuni zinalipa.
Yeah.
You have about 20%, kuna 80%. Kuna wengine wanang'ang'ana na tunajua hali ni ngumu.
Yeah.
Kwa hivyo tuko na mkataba, sikuja hapa kusema vile mmelipa because hiyo ni mkataba wenu na sisi.
Yes. Yes.
Lakini mumefanya na tunafanya kazi na nyinyi. Kuna mambo mengi mnaofanya kusaidia wanamuziki, kwa hivyo tunawapongeza.
Yes. Yeah, very true.
Nimekuwa zile Pulse Music Video Award juzi.
Yes.
Kwa hivyo kuna mambo mengi ya kusaidia wanamuziki, lakini ile kandarasi yetu na nyinyi, mkitumia muziki hapa mlipe, kuna pesa mingi sana hamjalipa.
Yeah.
Okay? Lakini kuna utaratibu wa kuzifuatilia na tunafuatilia kwa uhusiano mzuri, sio kwa kuwatangaza huko.
Yeah. All right.
Hao wanaotangaza huko ndio watu hawana aibu. So ukiangalia zile pesa ziko huko nje, zile stream, revenue stream ambazo huletea wanamuziki pesa mingi zaidi ni Skiza Tunes.
Yeah.
Kenya ni Skiza Tunes
Na ulisema juzi kwa tweet yako daktari,
ziko na over 2 billion.
kuna kitu ulisema kwa Twitter daktari ya kwamba wanamuziki wasitegemee MCSK peke yake.
Unajua MCSK ni kama revenue stream ya tano in order.
Yeah.
Kuna ile mambo yao ya monetization of content katika YouTube, wanalipwa directly. Kuna ile Skiza Tunes wanalipwa directly. Wametia saini mikataba yao. Wao wanatia saini mikataba, wananyanyaswa na wale macartels. Kwa maana mwimbaji akitoa kibao na kinavuma kila mahali, hawa wanajua, so wanamtegea. Wengine wanategea nje ya kanisa, wanangojea hapo. Unatoka unaambiwa, "Ah, wewe ndio umetoa kibao hiki, ah, kimevuma, kinachezwa kwenye maredio na una ngari."
No.
Sasa unaambiwa 5 million ununue ngari, kuja ofisi tusaini mkataba. Unaenda una sign, huyo anakupatia 5 million, anaokota 200 million.
Wow.
Lakini we ulienda kusaini, kwa maana muziki ni private right, hatuwezi kukulazimisha, na ulienda ukasaini. Sasa MCSK inahusika nini hapo?
Haihusiki. Yeah.
Unaona, ni kama vile football. Sasa wale wa footballers na kuna watu wengi, si ujue kuna wachezaji wengi wanaumia, hawana hela, wengi ni maskini.
Ni kweli.
Ujui kuna watengenezaji wa filamu katika nchi ya Kenya ambao wanaumia wakiwa wagonjwa, hawana kitu, wengi wanaishi very miserable life. Mbona sasa hatusemi kuna mashirika mengine hapo ndio yamefanya hao wakuwe maskini? Hii ni ecosystem, lazima CMOs, wanamuziki wenyewe ama wasanii, lazima mashirika ya kibinafsi. Lakini nchi zote duniani private sector ndio hujenga the creative economy.
Okay.
Hakuna Hollywood, ukiangalia kule Amerikani, Hollywood haikufanywa na serikali, imefanywa na private sector. Nollywood in Nigeria imefanywa na private sector. Bollywood in India sio ya serikali. Na ndio maana tulikuwa tunasema kama mwelekeo wa Rais William Ruto ni kuprivatize hata parastatals za serikali so that they become profitable. Kwa nini sasa tuko na mjadala mwingine hapa ambao unasema badala ya kuprivatize sasa to introduce government katika management of music? Si unaona hapo kuna contradiction?
Yeah.
Because mwelekeo wa serikali hii, mwelekeo wa rais wetu ni kwamba most of the private parastatals and state corporations which are not profitable ziwe privatized, ndio zikuwe zinaokota, kwa maana serikali haifanyi biashara anywhere.
Yeah. Yes. Yes.
Number two, you have seen kasumba ambayo ina accuse MCSK kwamba mnatumia fedha mingi kwa mishahara.
Is it true?
The greatest, no, it's not true, because if you look at what we are distributing, is actually what we have distributed is what is the annual salaries.
Wow.
Yeah, salaries na rents na hii mambo mengine. Ni vile tu kwa muda wa miaka kama since 2017, changamoto ambazo zililetwa tu na KECOBO iliponyang'anya MCSK leseni, ikawa na madeni, malawyers, hata wafanyikazi wakaenda kotini. KRA nimekwambia ilileta hata penalty ya 40 million.
Yes.
Hizo madeni tunazimaliza by June.
Wow.
Tumesaini mikataba, tumelipa, tuko na zile zilikuwa kotini, zingine tumenegotiate. We are trying to make this a profitable company.
Okay.
Sasa wale macartel wangekuwa wanashukuru, lakini kwa maana watakii wasanii vyema, wao wameamua wanavuruga, walete side shows. There is a part of me that wishes they succeed na hii kitu iende hii Citizen. Wanamuziki watalia, wanamuziki wataumia, na MCSK kwa maana ni private company itakuwa tu, hakuna mahali itaenda, because 2017 to 2019 walifanya hivyo hivyo, wakainyang'anya leseni, wakapatia kitu ingine ilikuwa inaitwa Mpake.
Okay.
Wanamuziki wameumia miaka hiyo yote, hawakupata hata ndururu.
Hata walipata kitu kweli? Yeah.
Hakuna rekodi mimi nimeona.
Eh.
Kwa hivyo niseme kwamba mambo haya ambayo yanaendelea ni side shows, ni diversionary tactics za wakora.
Okay.
Au wakora tunapambana na wao, tunawa expose. Ndio nimesema ungeniambia hata ningekuletea records na kusomea, lakini generally nadhani nimeelezea, imeeleweka.
No, I think iko sawa. Eh. Na imeeleweka hiyo.
Naam.
Katika upande wa content na umekuwa branded as a moral cop, by the way. Na when you see it you always speak it out, daktari. Juzi kulikuwa na I don't want, sijui ilikuwa whatever, sijui kama ni, it's not a, sitaki kuita gospel song.
Lakini sio kitu ya juzi, kwa maana hata nikiwa KFCB nilikuwa CEO wa Kenya Film Classification Board ambayo ilikuwa ndio regulator, na huu ndio hii ndio kazi yao, si kazi yetu, sio regulation.
Sitaki, Yes.
Lakini tuko na jukumu kama mashirika yote katika nchi ya Kenya, kama wazazi, kama viongozi, kuangalia ni content ya aina gani ambayo inatengenezwa, ni vitu gani tuna consume, kwa maana content is powerful.
Yeah. Yes. Yeah.
It's a powerful, powerful vehicle for shaping moral values, the character of our children, particularly the impressionable minds. Wale watoto wadogo wakiangalia picha za uchi, picha ama filamu ziko na lugha mbaya, wakiangalia muziki kama huo wa juzi ambao hata unaweza uita blasphemous, unakiuka hata maadili hata ya kidini. Tukianza ile inaitwa normalization ya uovu. Kwa mfano, kama kuna filamu ina sanitize mauaji ama degradation of women, inasema wanawake ni bure, iseme hivyo na tuiruhusu, kutakuwa na tuna build culture ya kudharau wanawake.
Yes.
Tukianza filamu ambazo zina laani ama zinatusi viongozi, unapata filamu inatumia lugha mbaya kwa viongozi wa kitaifa, tuta build culture ambako tutakuwa ungovernable.
Yeah. Yeah.
Na mimi nimekuwa nikihimiza hiyo kwa miaka mingi, vile umesema, media waliniita moral cop in 2016, kwa maana nilisema kama ni matangazo ya pombe ama betting ama condoms ama bidhaa ambazo zinahusiana na watu wazima, kwa nini zinaletwa during watershed?
Yeah. Yeah.
Kwa nini zinalenga watoto? Na tukakataa na tukazitoa. Wakati wangu wote bia zote, matangazo yote ya pombe yalitolewa kwenye watershed, kwa maana kuna sheria. Wengine walienda kotini na tukaenda kotini na tukashinda. Wengine walikuwa wanaleta filamu ambazo zinadhalilisha jamii, zinakiuka family values. Wengine wanasema mwanaume na mwanaume wanaweza oana, mwanamke na mwanamke wanaweza oana. Sisi tunajua kwamba kulingana na kifungu cha katiba cha 11 kinasema culture is a cumulative civilization of the Kenyan people.
Naam. Okay.
It's a foundation of the nation. Sasa sisi, ndugu yangu, tunaongea hapa kwa maana tulizaliwa katika uhusiano wa mwanaume na mwanamke. Hawa wakiintroduce hizi na tukubali kama way of life, shida ndio hiyo, kwa maana tuna shape values ambazo zitaharibu ule msingi wa kitaifa. Hii mambo ya content mbaya ambayo imekuwa introduced, ambayo ni kama wazimu bwana, ingine inakiuka mipaka.
Na wanaita gospel, by the way, daktari.
Hata nadhani wanahitaji ni ile tu clout chasing, kwa maana tuliallow hiyo ikakubalika.
Yeah.
Watu wanaanza kuleta, inakuwa ukiongea vizuri vile tunaongea, ufanye mjadala professional, watu hawafuatilii. Wewe sio maarufu, lazima uweke mbwembwe, uweke mambo mengine ndio ukuwe maarufu.
Yeah.
Kwa hivyo watu wanaweza enda uchi, watu wanaweza sema mabaya, watu wanaweza kuja hapa studio wajifanye wanapigana.
Naam.
Sasa tunapenda ile drama hiyo clout chasing, ili watu wawe na views kwenye mitandao, ndio imeintroduce hizi vitu.
Yeah.
Na mi nilisema zamani, nikasema hii mitandao tusipoimudu vizuri itaimiza kasumba ya tabia mbaya. Sasa huyu anatafuta tu clout, anatafuta tu watu wamtambue, wanatafuta tu tumudiscuss vile tunamudiscuss.
Anatafuta clout. Alikujibu? Yeah, alikujibu by the way, daktari. Ulisikia majibu yake?
Sijahusika na hilo kwa maana yeah, it's a non-issue.
Okay, he's a non-issue.
Sasa inatakiwa jambo kama hili, kwa maana ninajua anatoka kwenye jamii, ako na labda mke na watoto, kuna ndugu zake, kuna kanisa labda.
Yeah. Yeah.
Inatakiwa hayo mambo tuanze kuyajadili.
Yeah, very true.
Kama hao watu wanaona ni sawa, I think tumwache tu.
Kwa maana kama familia yake haimkosoi, wanaona ni sawa mtu mzima afanye hivyo, atoe video kama hizo, anjirecord. Kama jamii yake hapo, community mahali amezaliwa ama anaishi, wanaona ako sawa na wanamkubali. Kama kanisa na viongozi wa kidini wanaona iko sawa. Nadhani shida tulionayo ni kwamba kanisa imelala. Vituko kama hizo huwezi kuzifanya katika dini ya Kiislamu na dini zingine ziko na nidhamu, na hii ndio mambo ambayo itadunisha imani ya Kikristo katika nchi ya Kenya, kwa maana tunaruhusu the culture of anything goes. Watu wamekuwa kanisa ni biashara, wengi wamekuwa hata hawaweki maadili, na ukienda mahali kuna order, kanisa iko na order, unaona hao ndio wanadharauriwa. Lazima turudie ile misingi yetu ya kijamii na tuseme kwamba nyimbo kama hizi hazifai. Hii ni content mbaya, ni upuuzi, ni wenda wazimu, na watu waanze kuongea katika familia. Turejeshe maadili kutoka familia, tuyarejeshe kutoka kwa jamii, kutoka mashuleni, kutoka kwa mahusiano ya kijamii. Sasa isiwe ni serikali tu tunaachia, isiwe tu ni media tunaachia, isiwe tu ni mtu mmoja ati moral cop.
Naam.
Iwe ni mjadala wa kijamii.
Okay.
Tuseme mambo haya hayafai.
Naam.
Kwa maana angekuwa ni ndugu yangu ningemwambia, "Ah bro, hapa si mzuri."
Hapo umeenda mbaya. Daktari, who is in charge ya kuban such content?
Si kuna KFCB, si kwamba nayo hiyo ilikuwa ni idara ya serikali.
Ukiangalia
Nakwambia hii serikali iko na upuuzi, badala ya kuempower MC, I mean KFCB.
Yeah. KFCB, yeah.
KFCB ingekuwa inapewa pesa mingi sana za sensitization na kuhusika na vitu kama hizo, lakini badala yake unaona ile mambo ingine kama hatujali mambo ya misingi ya kijamii, maadili na vile jamii itakuwa, ni kama hatutilii maanani tabia nzuri, utu, positive social values.
Yes.
Tunaweza kuwa na content ambayo inahimiza respect, patriotism, hard work, resilience, positive social values. Na hizo ndio vitu zimetuweka mahali tuko. Mi nilitoka mahali kulikuwa umaskini sana, mahali inaitwa Ngulini Mwala ama Kaloleni.
Yes.
My friend, tulikuwa nyuma sana, lakini nilipoenda shule mwalimu aliniambia ukifanya bidii unaweza kuwa mtu mkubwa. Eh? Na nikaambiwa so nilikuwa nauliza na niko na mentors, nikikosea na napigwa viboko na naambiwa hii ni makosa. Na nikakuwa by the time I was finishing class 7, kwa maana nilikuwa ile last system ile kabla 844, nilikuwa already niko school head boy. Nilipoenda secondary school nilikuwa school captain, CU chairman. Sasa nikiangalia naona yale kama sikuwekwa laini na wale mentors na wazazi na walimu, singekuwa hapa nilipo.
Haungekuwa hapa leo, daktari. Yes.
Na ndio nauliza, mbona tusiongee? Because watoto wetu sahii wanaoona hizi vitu hawawezi kuwa ma CEOs kwa kufanya vituko kama hizi wanafanya. Hawatakuwa watu wa kuheshimika kwa kufanya vituko kama hizi, kwa kushiriki mambo ya betting na gambling na uzembe.
Okay.
Wengi watakuwa zombies na tutaharibu taifa hili.
Okay.
Tukihimiza lugha mbaya, utapata mzazi anagombana na mtoto wake, anamtukana. Unaona kule Marekani baadhi ya vipindi ambavyo tunaona, culture ya Waamerika kutumia F word sio kitu mbaya.
Yeah.
I mean, wanatumia tu.
Yeah.
Sisi hapa hatufanyi hivyo, kwa maana tuko na mila zetu, lakini hizi mila zetu zinadhalilishwa na kupotoshwa na zile content ambazo tunaona ambazo zina influence mawazo ya watoto wetu.
Ni kweli.
Unapata watoto wameketi wanacheza zile PlayStation, ni explosion, ni mauaji, ni kuvunja vitu, ni magari yanalipuka, ni mioto, na hiyo ndio content ambayo watoto wanashangilia. If it is not ile explosive, wanaona haipendezi. Na tunaruhusu. Hapo ndio serikali ingekuwa ngangari kuhakikisha kwamba tunathamini, tunadhibiti vile vipindi, tunasema hii haifai, na tunahakikisha kwamba kuna enforcement ili ile itimizwe, ndio watoto wetu kutoka mashule, shule ya chekechea, primary school mpaka university wawekwe yale maadili.
Yeah.
Nikiwa kule KFCB tulikuwa tumeanzisha program moja, ilikuwa inaitwa through the Kenya Film and Drama Festival.
Yes.
Tulikuwa na program ya kuhimiza sanaa ambayo inahimiza maadili. Tulikuwa tunasema promoting moral values through creativity.
Okay.
Unaona? Tunahimiza kwamba mtoto asijue lazima afanye vitu mbaya ndio akuwe star kwenye movie.
Yeah. Haina haja ya pose nude.
Lazima utumie, sio lazima utumie lugha mbaya. Unaweza kuwa mashuhuri ukacheza nafasi ambayo inahimiza utu wema na maadili na resilience na zile positive social values, na ukawa maarufu bado, ukawa mtu wa kuheshimika bado.
Yeah.
Kwa hivyo tulikuwa tumeanzisha yale, sijui inaendeleaje, lakini tulipata support kubwa sana. Kwa maana tulikuwa tuna articulate yale mambo. Nilipoingia KFCB budget yake ilikuwa 88 million. Kabla nitoke ilikuwa imefika 650. Kwa maana tulikuwa tunasema ni muhimu kujenga maadili kupitia kwa sanaa, kupitia kwa muziki, kupitia kwa filamu, kupitia kwa uingizaji.
Yeah. Yeah. Yes.
Lazima turudie mambo haya, ndio hata vipindi kama hivi. Na ninashukuru wewe, nimekucorrect nikaona wewe ni kijana mzuri. Kwa maana unaona tukikosoana sasa wengine mbeleni ilikuwa ni kama vita, mkiingia studio ni kama vita.
Yeah.
Unasema twende namna hii, hatukubaliani. Na umewahi kuona hata viongozi wengine wanaenda studio na mtu anatoka anang'oa hizo microphone anaenda.
Anatoka, ya.
Unaona tukiweka misingi kama hii tumeweka leo.
Sikutaka uende daktari.
Unaona hii misingi tunaweka ni muhimu sana.
Yeah.
Ni muhimu kwa maana kama uhitilafiani na hoja yangu na unanielezea tu respectfully, daktari, nataka tuende hivi, niko hivi, na tunakubaliana.
Yeah. Yes. Yes.
Tunaonyesha wale wanaotusikiza kwamba sio lazima utumie lugha mbaya, sio lazima utukane mtu ndio point yako iende through.
Very true.
Na hii ndio mambo ninahimiza. Hata wakati huu ninapoona mawaziri wanajibizana na sisi, ninashangaa because kama mimi ni mpiga kura, mimi ni mwananchi. Niliona Moses Kuria alisema huyu Mutua ni mtu mdogo sana. Nikasema ni mimi ni mtu mdogo basi, lakini mimi ni basi mtu mdogo ni mpiga kura.
Yeah.
Sasa huyu anawakilisha rais, anatakiwa kuwa ndio ananivutia nipende uongozi huu.
Yeah.
Lakini sasa yeye anataka tujibizane na yeye ndiye amelipwa na public coffers.
Yeah.
Mimi, my brother, and this is very important, kama CEO wa MCSK, I am not paid from the exchequer. MCSK is not run through public coffers.
Yeah.
Yeye ndiye analipwa na ndiye anasimamia rais na ndiye anasimamia serikali.
Yes.
Anatakiwa kuwa kama kuna shida, kama waziri ananiita, ananiuliza shida ni nini. Unaona vile nimekuelezea, nikakwambia posta niliyosoma ilisema hivi, si umekubaliana na mimi?
Yeah. Yeah.
Na tukarudi hapo. Yeye anatakiwa kuniita aniambie what is the problem?
What was the problem exactly?
Hata hao wa KECOBO wangetuita watuulize kama no, kama mnatoa hizi na hizi na tuko na evidence mko na hizi, ziko wapi?
Yeah. Mumalize huku kwa boardroom.
Kwa boardroom.
Yeah.
Kwa nini mtu aite press conference? Mtu ambaye ako katika cheo cha serikali adanganye na kuharibia watu wengine jina.
Yes.
Anachofanya, ananifanya nichukie hiyo serikali. Ananifanya mimi, familia yangu na wale watu wote ambao nina influence. Na tuko na influence sana, some of us.
But you don't hate the government, daktari.
Some of us have a lot of influence.
Yes.
I can even run for president. Yes. I mean, we have influence and we are Kenyans and we are qualified.
Yes. Yes.
Mbona utake kuwe na uhasama huyo mtu unaita mtu mdogo? Mbona hii serikali iko na tabia kama hizo? Mbona watu wakubwa kama ma PSs, mawaziri, kama viongozi wawe wanaonea, wanasema we ni mtu mdogo? Unawezaje kusema hivyo? Hakuna mtu mdogo. Hii serikali ni ya raia, na raia ndiyo ameiweka kwenye uongozi.
Yeah. Very true.
Na mimi ningekuwa ni rais na mtu aseme hivyo, huyo angekuwa kazini.
Angeenda nyumbani.
Kwa maana hawa unaoita watu wadogo, hao ndio wataamua hatima ya rais na hatima ya serikali hii mwaka wa 27.
Yeah. Yeah. Kweli.
Kwa hivyo ningehimiza kabisa, ushauri wangu mimi mwenyewe,
Do you have any issues, daktari, na Waziri Moses Kuria?
kwa nini tuwe na issues? Ni yeye ndiye alianza. Mimi sijawahi kuongelea mambo ya Kuria, hata nimemsaidia sana.
Yeah.
Hata mimi wakati amekuwa na mashida, amekuwa na changamoto. Si huyu tu ndiye alikuwa anaita media, si watoto wa nini? Juzi mimi sijawahi muingilia.
Juzi tu.
Sijawahi muingilia.
Yeah.
Na tushafanya kazi na yeye. Huyu huyu tuko na historia.
Yeah.
Sina shida na yeye, ni waziri. Mimi ni mtu mdogo. Sasa tunatoana wapi? Lakini nilipoona ametweet akasema ati kuna ukora MCSK, na yeye sio waziri wa hii sekta, ilibidi nimjibu kwa maana mimi ni CEO.
We ni CEO pia. Yeah.
Sasa yeye ndiye alitweet kwanza, sio ati tulianza kuongea mambo yake. Tulikuwa tunamjibu ile amesema so that we don't create a wrong perception. Yeye alisema kuna conference inafanyika, kuna AGM inafanyika kuongezea madirectors muda wa kukaa ofisi. Nikamujibu nikamwambia hiyo AGM ni ya kuratibisha election za hao. Sasa unadanganya. Sasa nani alikuwa amechokoza mwingine? Number 2, yeye mwenyewe anasema huoni aibu unalipwa pesa mingi. Ananiita mtu mdogo na anasema nalipwa kuliko yeye. Sasa mtu mdogo inadeterminiwa na nini?
Okay.
Kama basi ninalipwa hivyo, mimi si mtu mdogo basi.
Yeah.
Sasa yeye ndiye confused. Kwa maana kama ni mtu mdogo basi wachana na yeye.
Yeah. Na
Lakini kama kuna shida, nimekuambia yeye kama waziri, because he's holding a higher position, he's a senior person, he's a top official in the government, ndiye anatakiwa kutuita aseme shida iko wapi.
Angekuita mkakaa chini. Yes. Yes. Yeah.
Anyone who knows the running of government and wants to endear the citizens, including us, because I'm a voter.
Yeah.
I voted for this government, by the way. My position is known. Okay?
Yeah.
I voted for this government. I was actually harassed in the previous government because of my association with President Ruto when he was the deputy. Kwenda kwake tu, kuonekana kwa mkutano wangu. Kwa maana kuna wakati tulifanya ile National Drama and Film Festival kule Kibabii University, na akawa ndiye chief guest.
Yeah.
Sasa kuonekana tu hivyo iliniletea shida kubwa sana. Chairman wangu alikuwa ni yule Bishop Kosgei, na ni rafiki ya rais. Hata saa hii ni mbunge mteule.
Yeah.
Kuwa tu ati niko chairman wangu ni huyo na anahusiana na deputy, tuliletewa shida kubwa sana.
Ikakuletea shida. Yeah.
Unaona? Sasa tulichangia, tulisaidia, we paid the price ndio serikali ikue.
Katika kuwepo kwa hii serikali. Yeah.
Sasa sisi mbona waseme mtu mdogo, si watuite tu kama kuna shida. Let me tell you the best way of running a government.
Yes.
If there is an agency with a problem, you call them to the boardroom, you listen to their side of the story.
Yes.
You are the government.
And the proof is there, Daktari.
You are the government.
Yeah.
Hata kama kuna shida, hata unajua hata watu wanaweza kuwa na makosa genuine.
Yeah.
Hapa hakuna makosa. In fact, I'm shocked, my brother.
Yeah.
Ulisema jina ni nani?
Solomon Zully.
Solomon.
Yes.
Can you imagine, for the first time we are distributing. Tumeanza Januari.
Yeah.
Wakati kumekauka, tulidhania tunasaidia hii serikali. Wananchi wameishiwa, uchumi ni mbaya, mtu anapata 100,000. Angalia yule Marakwet daughter alipata 100,000.
Yeah. Yeah.
Mtu wa serikali anatoa taarifa kwamba ulimpatia 100,000 lakini ulimuibia 500. Incitement, lying, ziko wapi na mbona wasituonyeshe?
Walitoa wapi hizo figures? Walitoa wapi kwanza? Yeah.
Number 2, mbona hatungeitwa kwa ofisi tuambiwe this is what we have, tuonyesheni?
Yeah.
Mbona waite press conference kutangaza? Na tulishtuka kuona hiyo figure because wamesema, sijui kama ulifuatia hiyo statement yao, walisema 70% rule.
Nilifuatilia hiyo statement. Yes, 70% rule actually.
Nikuulize, because kama ningejua tunakuja kujadili hili, ningekuja na hiyo sheria.
Okay.
There is nothing in the law, whether copyright law or any other law or the Constitution of Kenya, that talks about 70% rule.
Yes. Okay.
Hamna.
Hakuna kitu kama hicho.
Hakuna. It can even be 80 or 90 or 20 or 10. Inategemea vile tulifanya. You put a notice, you say this is the money available.
Okay. All right.
Mbona that was not challenged?
Okay.
Na tulifanya in advance. Sasa ninachosema upotovu wa maadili. Sasa kuchukua wakora unaweka kwenye vyoo. Wakora ambao wajali serikali, wajali wananchi, wakora ambao wanajitafutia makuu, wakora ambao wanatafuta kila nafasi kujinufaisha. Na hao ndio wana divert attention, wanaita, unaona yule mwizi ameiba, lakini anasema mwizi mwizi mwizi. Sasa mnafuatilia mtu mwingine sasa yeye anatoroka.
Unafuatilia huko, lakini in real sense na daktari, tunapomalizia daktari, naona dadangu Esther Kironga ameingia atuletee habari za sasa mwendo wa saa 3.
Sasa hii naam.
Tukimalizia daktari, ieleweke ya kwamba si wasanii wote ambao wanafaa kupata hii pesa.
Naam.
You have to be a registered member wa MCSK.
You have to be a member of MCSK ndio upate pesa.
Yes.
Tena lazima uupdate zile catalog zako. Ulete, ukitoa muziki unaleta.
Yeah.
Sasa wengine wanasema muziki wangu uko na 10 million views katika YouTube. Sisi hatulipi views za YouTube, kwa maana lazima ulete ule muziki, kwa maana muziki ni private property. Lazima ulete, uregister, uweke kwa catalog, kwa maana ni mali yako. Ukitoa kibao kingine ulete. Ndio maana tukicalculate tunasema huyu ako na nyimbo zimechezwa. Sasa tunakuokotea.
Okay.
Kwa hivyo kuna a lot of awareness.
And I think this is what we should be focusing on.
Yes.
How does the business of copyright work? How can we make our musicians rich? Na mimi niliahidi nilipoingia, na ninasimama na msimamo huo.
Yes.
We are going to make Kenyan musicians rich. If they were honest, including KECOBO and the government, it's the first time that we are disputing the kind of money we are distributing.
Yeah. On that one we agree, Daktari.
It is the first time.
That one we agree.
Mbona tusilenge hapo tuseme hata kama let's assume kuna makosa na uweze audit process ikiwa katikati. Wangengojea tuende mpaka mwisho ile tarehe tuliweka, tuitishwe hizo ripoti zote. Mlipatia nani, kiasi gani, mkitumia mbinu gani.
Yes.
You can't audit the process one month or midway na bado kuna miezi miwili ya distribution na inaendelea.
Yeah.
Sasa sijui wanataka tusimamishe, because wakitaka tusimamishe na wakiendelea na hii kasumba tutasimamisha.
Munasimamisha, daktari, na wale ambao hawajapokea watafanyaje na wao?
Si basi waende wakalipwe KECOBO, because KECOBO hata wanatangaza. Unajua ni makosa sana kuharibia watu jina.
Yeah.
Nikikupatia 100,000 na nimekuonyesha na wewe hujalalamika, mtu mwingine akuja atangaze na ni serikali aseme ulipewa 100 lakini uliibiwa 500.
Yeah. Yeah.
Kwa nini tuendelee?
That is wrong.
Basi waende kule kwanza, waende wa confirm na watuondolee hiyo, kwa maana hiyo kasumba inaonyesha hata ukiwapatia 1 million itasemekana uliiba tu.
Yeah.
Na mimi ningeulizwa, ndio ninasema maybe we bite the bullet.
Daktari, tumalizie tafadhali, zungumza na Mkenya pale nje, zungumza na msanii na serikali, tukimalizia kwa maneno kidogo tu.
Mimi niombe tu, kwa maana huu mjadala ulikuwa wa maadili, niombe tu turejee maadili.
Yeah.
I think ni vibaya niseme uongo juu yako. Hata kitabu kitakatifu kinakataa. Kinasema usisingizie jirani yako uongo. Yale maadili yafunzwe kwenye shule, tuyatumie na tutumie muziki. Muziki ni baadhi ya vyombo ambavyo vinaweza tumiwa kurejesha maadili.
Okay.
Ndio hata watoto wetu wakikua wajue hata kama una cheo kikubwa, lakini wewe ni mtu uko na tabia nzuri, unaheshimika.
All right.
Tusio tunaheshimu watu ambao ni wakora na ambao hatujui hata mali walionayo wametoa wapi, na tunamdhulumu mtu mdogo kwa maana hana pesa lakini ako na tabia nzuri.
Yes.
Tuanze kurecognize good behavior as an important ingredient to building and develop a nation and building our democracy.
Yes. Alright, asante sana msikilizaji, tumekuwa naye CEO wa MCSK Dr. Ezekiel Mutua. Asante sana daktari kwa kuweza kuja ndani ya studio zetu.
Karibu sana.
We celebrate you so much kwa kazi ambayo by the way, kile kitu ambacho una touch daktari, lazima kuna impact.
Asante. Kina nawiri na kinakuwa na changamoto, lakini tunapigana. Uongozi ndio huo.
Tunapigana nayo. All the best daktari, tutazidi kutafutana kuzungumza zaidi.
Asante sana. Asante sana. Hata naona mmenipa maji. Nyinyi ni watu wazuri, nashukuru pia.
Karibu sana daktari, wacha tumpishe.
Asante sana na mjadala mzuri.
Karibu sana, tumpishe dada yetu Esther Kirongo.
Asante.